Gilly Bonny Online TV.
Leo tarehe 4 mwezi wa 5 kulikuwa na semina ya waandishi wa habari na wadau mbalimbali wa afya ambayo iliandaliwa na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Rashid Mfaume, iliyofanyika katika ukumbi wa Seychelles, jengo la Millennium Tower. Semina hii ilikuwa ikihusiana na mlipuko wa kipindupindu ambao umelipuka na unaendelea katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Wote kutoka mkoa wa Dar es Salaam, lakini tambue uwepo wa wenzetu kutoka wizarani. Tunaye Dr. Frank Jacob yuko hapa kutoka Wizara ya Afya, lakini kuna maafisa wengine kutoka Wizara ya Afya, kuna maafisa nimeambatana nao kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunatambua kuna maafisa habari kutoka mkoani na halmashauri, waratibu huduma za afya ngazi ya jamii kwa halmashauri na mkoa. Kuna wenzetu wadau wakubwa sana wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA wa Dar es Salaam. Tunaye wawakilishi wa shirika la UNICEF tuko naye, lakini muda si mrefu tutaungana na wenzetu wa klabu ya Yanga, Yanga African Sports Club, kama wadau muhimu ambao wameingia makubaliano na shirika la UNICEF kushiriki kwenye hamasa juu ya afya na usafi wa mazingira, hasa magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa kunywa au kula vyakula ambavyo vimechafuliwa. Lakini tuna nyewe wanahabari, habarini za asubuhi. Tumekutana hapa na awali ya yote nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwitikio mkubwa. Tunajua mna maeneo mengi ambayo mnahitajika kwenda, lakini kutokana na umuhimu wa afya, swala la afya, mmejitokeza kwa wingi sana. Leo hii tunafanya semina. Leo hii wanahabari hamjaja kuripoti tu, mmekuja kama wadau muhimu, na tumewaita tukijua kabisa kwamba, na kwa takwimu, kuna tafiti ilifanyika 2012 na ikachapishwa kwenye jarida la PubMed, inaonyesha kwamba duniani kote watu karibu bilioni 1.8 huwa wanaugua magonjwa ambayo yanaendana na kula au kunywa uchafu. Sasa bilioni 1 kuendelea. Babu, unapopata magonjwa ya mlipuko wakati mwingine kunakuwa na changamoto nyingi sana kwenye jamii. Jamii inapata taharuki sana, wanataka kujua tunaendeleaje, wagonjwa wangapi, wamefariki wangapi. Sasa hayo una utaratibu wake kutoa taarifa. Lazima waziri mwenye dhamana atoe taarifa, na baadaye katika mwendelezo kwa ruhusa yake huwa tunatoa taarifa pia. Kwa hiyo kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri tarehe 29, wateja ambao walihisiwa kuwa na ugonjwa wa kipindupindu walikuwa ni 15 au walikuwa wamehisiwa, lakini siku ile alisema 13 walikuwa wamesharuhusiwa siku ile ambayo anatoa taarifa, wakawa wamebakia wawili. Leo tulikuwa na baadhi ya vyombo vya habari wakiuliza wale wawili vipi, wanaendeleaje? Siku tatu zilizopita wale wawili tumewaruhusu pia wakiwa na afya njema. Kwa hiyo katika vituo vyetu vya kutolea huduma tunashukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri, na kwenye jamii tuendelee kuchukua tahadhari. Sasa ili waandishi tuliweke vizuri, ili useme ugonjwa wa kipindupindu haupo, kuna muda wa uangalizi wa zaidi ya siku 21. Vile vihatarishi ambavyo vinaweza vikarekebishika, tunaita modified risk factors, bado zipo kwenye jamii. Kwa hiyo ni jukumu letu kupeleka taarifa sahihi. Tuwe na Dar es Salaam salama, usiwe tena na Dar es Salaam ambayo ina mlipuko wa ugonjwa ambao unasababishwa na aidha na bakteria kama Vibrio cholerae, kwa maana ugonjwa wa kipindupindu, au ugonjwa wa kuhara na kutapika unaosababishwa na virusi au unaosababishwa na protozoa au wadudu wengine, au atakula tu uchafu. Tunataka tuweke mikakati ya namna hiyo. Kwa mkakati mmoja wapo ni mkakati kupitia vyombo vya habari, kisha taarifa sahihi bila taharuki. Kwa hiyo timu zetu zinaendelea, na ndio maana mwenzetu wa DAWASA yuko hapa. DAWASA ana nafasi kubwa sana, kwa sababu kwa ile takwimu ambazo nimesema ambayo ilichapishwa kwenye jarida la PubMed, tunasema karibu 90% ya vifo vinapotokana na watu ambao wanaharisha na kutapika vinasababishwa na kwanza ni maji, kunywa maji ambayo sio safi na salama. Hiyo namba 1. Kwa hiyo kuna baadhi ya afua ukiwekeza sana utapata matokeo makubwa ya kinga. Kwa hiyo ndio maana wenzetu DAWASA wako hapa, tunashirikiana nao, wanaendelea kutibu maji katika matenki makubwa, ataeleza baadaye katika mjadala.
Lakini tumekuwa tukiendelea kutoa vidonge vile vya kutibu maji vya kolini ngazi ya kaya. Lakini kwa wale wauzaji maji, tunasema wale wafanyabiashara wa maji ambao anachimba kisima, ana water tank, ana supply, wale pia nao tumewapa elimu na kuhakikisha kwamba yale maji yanakuwa salama, yanatibiwa pia. Tunaendelea na hilo zoezi tukifahamu kwamba namba moja, kiashiria ambacho kinarekebishika namba moja ni iko cha maji. Kwa hiyo sio maji tu, tunasema maji, lakini unapokunywa maji au vinywaji vya aina yote ambavyo vimechafuliwa na kinyesi. Dar es Salaam sijui kama kuna maeneo mengi sana ambayo yana vilabu vya pombe ya kienyeji, lakini kama vipo, ile pombe ya kienyeji nayo ikiandaliwa katika mazingira ambayo ni machafu, nayo inaweza ikawa sababu pia. Kwa hiyo mwenzetu ataeleza namna ugonjwa unavyosababishwa kitaalamu kabisa, tutapata mada, dalili zake, atasema viashiria vitu gani vinachangia zaidi kuenea kwa ugonjwa, atasema. Lakini haya ambayo atayasema, mimi niwaombe wakati naenda kutoa elimu, tuwaambie wananchi kwamba kwa kufanya hivyo wanaepukana pia na magonjwa mengine ambayo si tu kipindupindu. Hiyo ndio hoja ambayo natakiwa muipeleke, kikubwa ambacho tumewaitia. Lakini yatasema, mimi niseme tu kwamba kuna kitu kimoja lazima tukifahamu. Unapopata mgonjwa ambaye anaharisha na kutapika kwa sababu zozote zile, ngazi ya kaya, mwananchi wa kawaida sio rahisi kufahamu kwamba hii ni kipindupindu au ni ugonjwa ambao umesababishwa na protozoa na vimelea vingine. La msingi ni kwamba kumwaisha kwenye kituo cha kutolea huduma mapema. Kituo ndo watasema. Lakini huduma nyingine ya kwanza ni kumpa maji kwa wingi pale ambapo unaona dalili. Ukimpa maji kwa wingi inasaidia. Huyu mgonjwa anapoteza maji mengi sana, anaharisha mfululizo. Ugonjwa wa kipindupindu ni hatari sana, kwa sababu bora magonjwa mengi sio bora, lakini kuna magonjwa mengine ambayo unajisikia kuna dalili za tahadhari kama tumbo kuuma. Sasa kipindupindu unaweza ukapata kuharisha mfululizo bila tumbo kuuma. Unaweza kutokea sehemu yoyote ile. Ndugu yangu amekaa hapo anashangaa pap, yaani jirani ndo anamwambia afisa afya mkoa kuna shida. Yeye mwenyewe ajitambue, yaani anaharisha bila tumbo kuuma. Kwa hiyo inakuwa ni mfululizo na anatapika mfululizo pia. Na kwa sababu anapoteza maji mengi sana, huwa anasikia kila wakati anahitaji maji. Na ndio maana lazima tumpe maji ya kutosha. Lakini huduma ya kwanza, kienda kwenye maduka ya kawaida, enda kwenye zahanati ya kawaida, hata maduka ya dawa kuna zile ORS. Zile nazo hizo huduma za kwanza. Usimtibu mgonjwa wa kipindupindu nyumbani. Tunasema tu huduma ya kwanza kwa tunajiandaa kumpeleka kwenye kituo. Kwa hiyo maji kwa wingi au mchanganyiko ule ORS kwa wingi, lakini wakati tukichukua tahadhari wa kutoshika sehemu ambayo aidha amejisaidia nguo au sehemu ambazo amejisaidia huyu mgonjwa au sehemu ambazo ametapikia, kwa sababu matapishi na kinyesi kinabeba wadudu wengi sana wa kipindupindu. Lakini matapishi na kinyesi kinabeba pia wadudu wale wengine. Kwa hiyo tunapoenda tusiangalie tu, tusitegemee mwandishi leo atazungumzia tu kipindupindu, tuzungumzie na wale wengine ambao nimeyasema. Kwa hiyo mgonjwa huyu pia ataeleza mtaalamu mbobezi, mimi ni mtaalamu mbobezi, kwamba huwa pia anakuwa amechoka sana kwa sababu amepoteza maji mengi na madini mwilini, anakuwa anahema. Ugonjwa wa kipindupindu kwa kuharisha choo ambacho hakina maji ambayo kama amesha mchele, sio sababu kusema kwamba iko sio kipindupindu. Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo au la. Kwa hiyo tusaidiane sana kwenda kutoa elimu. Mimi niseme tukatoe elimu tukajikite kwenye viashiria ambavyo tusipovirekebisha, na vingi ni vya kitabia. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa tu wa tabia ya kutozingatia usafi. Ni ugonjwa wa kitabia. Yaani hakuna haja hata kusema serikali mtusaidie hili. Ni wewe mwenyewe mwananchi ukiamua tu. Wataalamu wa afya wanasema ili ugue kipindupindu lazima umekula kinyesi. Tena anasema kinyesi kibichi. Kwa hiyo sasa ukiwa na utamaduni tu wa usafi, kwa hiyo kinyesi inaweza kupitia kwenye vinywaji, maji, pombe na kadhalika, togwa, sio na vitu fulani, kwa sababu kinapitia kwenye haja kubwa. Kwa hiyo umekula kinyesi cha mtu ambaye aidha anaonyesha dalili au hajaanza kuonyesha dalili. Ubaya wa kipindupindu, kuna watu ambao wana ugonjwa wa kipindupindu ambao wanabeba vile vidudu, wanatembea navyo, hawaonyeshi dalili. Kuna wengine wanaonyesha dalili. Kwa hiyo inawezekana miongoni mwetu tusipokuwa na tabia ya usafi tukawa na watu ambao kazi yao ni kusababisha tu kuchafua vyanzo vya maji, kuchafua vinywaji, sababu wao wenyewe hawaonyeshi dalili. Wao. Kwa lazima tukiwa na tabia ya usafi, manake tutaondokana kabisa na hayo mambo yetu mengine.
Kwa hiyo kwenye tabia ya kuchemsha maji.
Endelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV kwa habari mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe na kushare ili kila mmoja azidi kupata habari motomoto kutoka kwetu. Mimi ni Lawrence Raphael.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.